What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am here in Kisii. Watu wa Kisii, Isaac Insights is finally here. I understand we also have another project coming up, I think also just around Kisii town. Here we are in Nyamache. Nyamache unapita Kisii town, ukitoka kule kwetu unaingia hapa. So we are here on a very beautiful project, a project that is going on here, and I felt like I should take this video. By the way, most of you will have to forgive me. Sometimes when you send me on your project, you give me a chance to take this video. When it comes to advice, I may not give you 100% advice ile ya one-on-one, but when I do a video, there is always some Holy Spirit always comes in na inani guide, the Holy Spirit of Isaac Insights. Ina come in, inanisaidia na kuadvise accordingly as per your house. This is our amazing house. It is a beautiful 3-bedroom house. The planning of this house is top notch. I have just liked it. Though whoever was building the house, I must start by saying that we had a problem when it comes to workmanship, and the client has a lot of work to do here just to ensure that his house is good. Sawa sawa. I understand I may not give some advice, but you will have to tolerate me, my dear client. Number one, I will start with the foundation, and maybe this house is going to be one of our case studies also, that we always say that when you are building your house, it is always good you start by that foundation. You can see this house is on a slope, as you can see on this side, but you see the foundation iko chini sana, meaning that kukinyesha tu kidogo maji inajaa kwa hiyo nyumba huko ndani. Sawa sawa. So those are some of the little things that I want to walk around. Nilikuwa nimeweka map, unasikia inaongea hapa, inaniongelesha wakati mimi siko rada yake. Let me see. Forgive me.
Showing results for Rongo along your route.
Hii nataka kunipea direction because from here I'm going to Mbita. Watu wa Mbita, expect me today before I think sahi tuko saa ngapi? Tuko saa 7, saa 9 will be in Mbita. Sawa sawa. So here we go. This is our amazing 3-bedroom house. It is a good house. However, it has a lot of challenges. When you see it from here, you may not see those challenges. You may just see the beauty of that house. However, as I will be going in, maybe one challenge that you can only see, mnaona mimi nimesimama kwa mlima hapa, and then you see this place. Unaona hata they had kuchimba so that they get the foundation of this house. However, from here, not sure if you are seeing, by the way, nitaingia ndani na niwaonyeshe, but unaona hata foundation yetu iko chini na level yenye at least wangeweka nyumba, because if they could have found that level alafu wainue foundation yetu juu kidogo, then it could have made sense. Lakini hivi venye hiko, my dear client, I'm sorry that I'm doing this na ni video, but you will have to build here retaining wall to help you kwa nyumba yako, lakini nyumba iko chini kidogo when it comes to foundation. Also, the height of the house, it's not that good, ni ile ya kitambo kidogo. But now also, as I do this video, I'm also taking precautions of everything. So just to ensure that we also, you know, this house, I'm not the one who started building it. When we are building a house, we always look at different things. Na mimi nataka niambie client, if this is your house, lazima ukimbie kufanya roofing kwa sababu maji itaendelea kuharibu, because I'm imagining, angalia hii foundation mahali iko. Mahali hiyo foundation iko hapo, na hii ni pande ya juu. Si mnaona hiyo ni maji na soil inasanyika hapo. Sawa sawa. So it tells us something that ukiachilia, usipofanya roof haraka, though I'm here for roofing purposes of course, and I'll be giving you quotation, but you have to act fast so that you save your house. Sawa sawa. However, most things on this house were not done as we always recommend. I can see maybe if sometimes it's always difficult to be honest enough, but You look at the foundation, haikufanyika venye huwa tunasema. Hii foundation yao iko chini kidogo. Hii ingekuwa juu, ingekuwa raised. Unajua huku ndio pande ya chini, so foundation huko ingekuwa raised kidogo. And also not sure kama hardcore zilipangwa huko chini, because I can see some little cracks on this foundation. Ukiangalia kama hapa, maybe I'm showing this, sifai kuwa naonyesha, lakini sasa unajua nimelipwa kufanya tu hivi. So you can see this crack inakuwa ina affect nyumba. It tells us that hii ukuta na hii ukuta zimeachana, and it's evident even here. Ukiangalia hapa kuna hiyo evident, kuna hiyo ka small crack hapo, na hiyo crack imerun mpaka huku. It tells us something that that foundation ya hiyo main house na hii veranda imeachiliana. So unaona mahali umeona ile ndio imekuja huku, which means hiyo mwanya imepasuka kufika huko, meaning that this one ni kama ile tunaita kwa lugha yetu stand alone. Sawa sawa. But those are just challenges in construction. Sometimes when you get someone who doesn't advise you accordingly on what you can do with your house, challenges huwa zinakuwa na ni kawaida kwa maisha yetu ya ujenzi. Sawa sawa. But we are saying we are trying to fill that gap so that tusaidie watu wetu wapate kujenga vizuri. Another thing that has happened on this house, and when I was doing my house in ilikuwa Busia, watu wa huko almost made me do the same mistake, but I stood my ground and I'm glad my client was on my side. Walikuwa wananiambia, unaona matofali ya huku gauge ni kubwa, just like this one, just like this one. Wanakuambia matofali ya huku gauge ni kubwa, so huwa tunasimamisha tukijenga. But for me, I was telling them that, hey, listen, for the stability of your house, kama unajenga na matofali, lalisha tu, wachana na hii mambo ya kusimamisha. Our client, I'm sorry, but I have to do this. You paid me to do this, so let me do it. Eh? I'm very sorry. This matofali, it will have been good kama zingelalishwa. Zikisimama hivi inanipea hata uoga ya kukwambia, because I look at this roof, kuna msumari hapa inakaa hatari sana, acha nitoroke mapema. This is our sitting room. Hebu ongelesha huyu, mwambie niko kwa video. So you look at this, ukiangalia hii, this is our sitting room. So I was saying about kusimamisha matofali inakosesha nyumba in one way or another stability. We are on a slope, we are building on a slope. So ukisimamisha matofali inapoteza stability kidogo. Imefanya hata naogopa kuambia client you need to add, kwa sababu hii ndio roof ingia hapa vizuri itokee venye huwa zinatokea. To assume tu sasa height, unajua height wameweka ile fupi, I see ile mrefu yenye huwa tuna advocate in most cases. However, you look at that height, ilitakikana at least juu tuongeze matofali zingine kama mbili, lakini sasa unajua hizi matofali zimesimama. I understand, and our local fundis will tell us that hii iko na nini, iko imesimama juu geji yake ni kubwa. But matofali, please never forget that when you are building with bricks, matofali si kitu yenye hujui, ni mchanga tu ilifanyiwa molding, yani it was molded na wakaichoma. So you can't trust it venye tunaweza trust mambo ya nini, mambo ya mawe. Unajua mawe ni tofauti kidogo, sawa sawa. So I'm sorry for that, my dear client, hiyo nakuomba msamaha, but it is something that maybe when you do your next project, ensure unajaribu kuavoid hiyo. And our dear fundis who are watching this channel, because I understand pia nyinyi mnaona, please mkienda kujengea mtu, please try to understand why do Isaac say matofali ilalishwe. It is because we want stability, so that tukijenga nyumba yetu, tukienda juu, tukifunga lintel, tuongeze matofali zingine juu kama 4 5, alafu roof ikikuja, roof inakuwa stable. But you see in this case, ukifanya kuongeza hii height na venye walisimamisha hii matofali, tuongeza ati matofali zingine mbili juu, ukiweka roof, hiyo roof it's likely to fall on this side in case of cases like wind and everything. So when you are building your house, it's always nice that you take note of these little things that I'm saying, so that at the end of the day You are good na haukui na wa kuregret. Sawa sawa. To my client, I'm very sorry it has already happened, so I will just advise, since hii inaweza kuwa nyumba ya nyumbani unajenga, siwezi anza kukwambia ati uangushe ati ndio ifanyike tena. Just do the roof, plastering ifanyike, and the kind of plastering yenye nita advise sasa, unahakikisha ule mtu anakufanyia plastering, if it's me, nikileta my team, I tell them that juu matofali ilisimamishwa, at least hiyo plaster sasa ikuwe thick kidogo, which means that we will have to spend mchanga uongeze kidogo na simiti uongeze kidogo. Sawa sawa. What is the disadvantage when I say, or why am I saying that our client, you need to rush mbio kidogo? You look at this foundation here, you can see, unaona hiyo crack imerun mpaka huko. To someone new will think that hii ni kitu ingine, but I will explain why this is here. What is happening is that when it's raining, maji inakuja ina stuck hapa. Hii maji ikistuck hapa inanyonywa ikienda chini, na possibly kama karatasi haikuwa imeingia kila mahali, imecover kila mahali, hiyo maji inapenya inaenda wapi? Ile DPM ndio naongelea hiyo nini, inapenya, maji inapenya inaingia inaenda kwa ground. Maji ikienda kwa ground, ile backfilling yenye ilikuwa imefanyika, maji inaingia huko na ina compress. Si hata nyinyi mnajua mvua ikinyesha na umelima mchanga mahali huwa inaanza kupungua. Mnafikiria inaendanga mahali? Hapana, inafikanga mahali inaanza kucompress, ni kama sasa inafinywa finywa inafinywa finywa na hiyo maji ikicompress ikicompress ikicompress, na such cracks zinatokea. I've just explained so that wherever my client is is not worried. However, how do we control that in most of our houses? And that is why most of you always say that I'm always expensive on my houses or building with Isaac is expensive. The reason being is that when we do our foundation, we always tell our client, na mimi hata huwa nataka nijitoe, niambie client we need hardcore and murram. Na murram si ile ya mchanga, murram ni ile ya yenye iko na mawe mawe ndani. So ukichanganya hardcore na murram ya mawe mawe, hata maji ikiingia haileti shida kama hizo rahisi. Sawa sawa. But for our client, the solution here is run with speed, do this roof. Ukishamalizana na hii roof, utakuwa na hizi changamoto zitapungua kidogo, but you still have a long way to go, because on this side, on this dining room, I may advise, this is our dining room. Maybe let me just inama hapa niwaonyeshe this dining room. Mnaweza ona hii ni maji, this is water, and this water si ile ya kutoka juu peke yake, ni ile nyingine imetoka hapa. Mnaona maji inakwama hapa because foundation iko chini ya ground. Sawa sawa. So maybe people need to understand that so that when your house is being done, you are very keen. And please, I fear sometimes advising when I'm on a client's house, but because my client may think that I'm saying he used shortcut. He didn't use shortcut, but the fundis who were here used shortcut. Sawa sawa. Number one, unaona nyumba kama hii, mimi ukitaka nikujengee, my dear client, the cost yenye nitakucharge itakuwa 160,000 kuweka mpaka wall plate. Najua fundi wa hapa maybe yeye amekwambia anaweza fanya na 20,000, but do you know why? The reason being, when I come to build your house, mimi nikikuja kujenga nyumba yako, foundation, wacha nisonge hapa so that nikisema foundation, this is our foundation and that is our ground. Sijui kama kamera leo iko clear so that you get to see. Ndio hii hivi. Sasa unaona maji ikikuja inagwama hapa, inaingia kwa nyumba huko, pende usipende. So what am I talking about labor? Fundi anaweza kuja kwambie mimi nitakufanyia na 120,000. Uone ni good deal. And this is not because I'm not talking about my client in this case. Nasema kwa wale wenye wanajipanga kujenga, muanze kuelewa kwa nini some labor always differ mpaka sisi wengine tunaonekana tuko expensive. Sawa sawa. So when a fundi comes anakuambia mimi hii nyumba nitakufanyia 120. Isaac amekwambia atafanya hiyo nyumba na 160. Wewe unaangalia unasema huyu Isaac is saying so kwa sababu anatumia gari anakuja nayo, maybe mafuta yake ndio inafanya inakuwa hiyo. Hapana, that is not the case. Mimi huwa najibalance. Unaona leo niko Kisii, Na nimepitia Oyugis, so huwa najibalance, najua venye natembea sawa sawa. So that one should not worry you anymore when you are working with me. What happens is, or why am I asking more labor? Ni kwa sababu unaona, if this was my house, if I am the contractor, if I was the contractor, you can believe me, and those who are built with me, they know that my foundation level could have been at this place. Unaona kutoka chini ingekuwa hapa, unanielewa? So ikishakuwa hapa, nimeavoid hata wakifanya digging hapo venye wamelima hivyo, ujenge retaining wall yako, foundation yako kama inachezea hapa, hakuna venye hata maji ikikuja itapanda iingie kwa hii nyumba, nyumba itakuwa safe, sawa sawa. And then when I go with height, height na kuwekea 240, alafu juu tena naongeza mawe zingine, total upate tuko kwa 350 height ya nyumba yako. Now why is that labor inaweza onekana iko mingi? Inaweza onekana iko mingi kwa sababu remember, ndio hizi mawe zijengwe zifike hapo, watu wamelipwa. Tukuje tufanye backfilling, nalipa watu. Tukuje tufanye slab, nalipa watu. Nyumba yako foundation ikuwe perfect. Maybe now kwa mtu amechukua 120 na mimi 160, unaweza ona backfilling tunatumianga 2-3 days, nalipa watu almost 15 or 16,000 or even 20,000. Sawa sawa. Sasa kuja nijenge walling ya nyumba yako tena, unaona huyu venye amejenga kutoka hapa. Sasa I'm assuming my foundation is this. Amejenga kutoka hapa ikakuja kufika hapa. Mimi yangu venye huyu amefika hapa amemaliza kulipa watu, mimi bado nitalipa watu tujenge tufikishe pale, ndio tufanye slab, ndio tuongeze mawe ya juu. Sasa mnaona why that cost inakuja ikidiffer when it comes to labor. Sawa sawa. So I am trying to explain that so that people get to understand when you are preparing to do a 3-bedroom house, what are some of the things you should expect. If you are working with someone you are not familiar with, please try your level best, just reach out on me. Sisi tukuje tukufanyie kazi na tuifanye perfect. Sawa sawa. Sasa mimi mmekuwa familiar, you walk through my YouTube channel, you will see what we are doing so that we avoid cases like foundation. Unaona hii hata ilibidi waekelee matofali tu hapa. Hii ni ya kuwekelewa so that ile maji inatoka huku, ile mvua inanyesha huku isiteremke ikiingia kwa nyumba. Lakini swali ni je, client ataweka hiyo nini mpaka nini forever? Ataweka hiyo matofali forever? Si atakuja aweke tiles na aweke mlango hapa na maji ipitie chini ikiingia kwa nyumba. So let's learn from this. We are not criticizing the fundis who did this work. However, I understand they are local fundis. Local fundis, we need to understand that we have a certain mentality in your area or where you come from, yenye mafundi atakwambia sisi tunafanyanga hivi. Like even me, tuko na mafundi wangu nimewatrain, kuna venye tunaifanya. Sasa mafundi wa huku wao wanajua matofali unasimamisha hivi, nini una foundation unawachia huko chini, height unaweka hiyo cost. So someone somewhere may have learned something from that. This is our master bedroom. My dear client, this is your master bedroom. Look at it, very amazing. You can even see the windows, zile madirisha ziliekwa. I know if you are working with me, we will change that. Hiyo hata si big deal. However, the height of the house inatunyima starehe kidogo. Kuna vitu hatuwezi fanya saa hizi. Sawa sawa. So you look at this, this is our amazing master bedroom. Of course it's en suite here. Ukiangalia hapa iko en suite, but shida si hata nyinyi mnaona maji ina affect nyumba. Na I am using lensman language so that if you are planning to do your house, ukiambiwa, mimi najua mahali shida inatokanga. Kuna kazi mingi sana mimi nimepoteza kwa sababu ya labor. Umesema, and one house was somewhere in, I think, Machakos. Nasema roof, nataka this amount. Mwingine anapeana offer yake inakuwa cheap, but anaenda anaharibu hiyo roof. Client mwisho akiangalia, yes, anakubali, anasema hey, ishafanyika, nitafanyaje? But deep down hajaridhika na ile kazi imefanyika. So for value for money, contentment, you can always reach out. Whatever we discuss, it's exactly what we will execute on ground, whether you are in Kenya or you are abroad. Wale tunajengea wengi, our dear mom in Nambale, Ameona video hiyo nyumba nilieka nimemfanyia jana, and she's very happy. She looks at it and say, yes, as much as I'm away, I trusted Isaac and he has really delivered, because anaweza angalia zile vitu tunaongeleanga kwa mavideo, unaziona pale. So the advantage of also working with me, I understand someone will say I'm advertising myself, but why not? Sini, this is my page, I can use it to educate you, and the same time as I educate you, mimi sikufunzi uende uanguke mtihani. Kama unajua unaenda kuanguka mtihani, unakuja na kupea tu Mwakenya. Mwakenya ni mimi mwenyewe. Mimi nilikuwa nasema nikiwa high school, mwalimu, kama ingekuwa tu kuna venye mwalimu anaweza enda kunifanyia mtihani, angeenda kufanya mtihani. You are in a class here and the teacher is free. The government has allowed me to go and do your exam. Nikufanyie mtihani mwenyewe, nikuje nikujengee nyumba yako ufurahie. Sawa sawa. So this is Kisii. Watu wa Kisii, niko kwenu leo. Let me give you a tour on this other side and maybe I'll call it a day. So our sitting room, our dining here, then our kitchen, our master bedroom on that side. And then on this side we have the two bedrooms. Tuko na two bedrooms hapa. Hapa sasa ndio nasikianga mambo imechemuka. So we have bedroom one here. I can see, tuingie tu hapa tuone. This is our bedroom one. I'm guessing that it's en suite, so that ukuta inafaa ijengwe hapa na hii dirisha ifunguliwe huku kwa sababu ya privacy na kila kitu. Mlango ya hii inafaa ikue at least here, so that when you are here you access from here. Hapa ufunge, mtu akiwa kwa dining asikuwa anaweza ona mtu akiwa huku, maybe anabadilisha nguo. Wardrobe unaweza ifinya huku na uweke hata hapo ka ofisi kidogo, mambo yako hayo. And then we have our washroom here, and then we have, I guess this is a common washroom, iko hapa katikati, imewekwa hapa katikati. Alafu tunakuja huku, same case na huko, same suit. Sasa hii iko na changamoto, inabidi mlango ikuwe hapa alafu uingilie tu hapo because huku kuta ni ndogo. But this is our bedroom too, and you can see what water can do. Hii pande ya juu hii yenye nimesema ningekuwa mimi ningeweka foundation hapa, client angekuwa amelia kufikia leo. My dear client, you are very lucky. If I was the one who did this house, kufikia leo you could have been cursing construction, kwa sababu considering you are on a slope, I could have made radical decisions including raising that foundation, iinue tu kidogo tu, si ati pia nainua kukuumiza, lakini kukusaidia. Saa hii ungekuwa unalia, lakini ukimaliza hiyo nyumba unasema ulipatana na Mluya huko kutoka Western, alikuja akakutengenezea nyumba vizuri. Sawa sawa. It is always a beautiful journey. It is always every day is a learning day. And watching Isaac's Insights give you that opportunity ya kusoma mambo kutoka from one thing to another. Mambo inakuwa sawa sawa. Safari ya ujenzi iko na changamoto, na hizo changamoto usipokuwa keen lazima uzipitie. Kama hapa client, kama hujachoma madirisha, unaweza fikiria mambo ya madirisha pia, kwa sababu naona hapa walikuwekea dirisha ndogo na in sitting room na iko na dirisha moja peke yake. Sawa sawa. So lazima ujipange, ukue ujue mambo ndio hiyo. Inaitwa kuna kitu iko hapa na nichanganya kidogo, but let me not address that. Sawa sawa. But it's a beautiful journey coming on this side of the world. I've never been in Kisii with a project, but I'm glad that our dear friend, you have given us opportunity to come on this house, on this side. If you give us more opportunity, we'll do the roofing of this house and try to make little changes that we can, some of them being like on this side. Tukubaliane tu, tunaweza kubaliana tuseme tumeze tofali moja on this side, hii pande ya juu. Unajua foundation ilishafanyika, si ndio? But tunaweza kubaliana na wewe tumeze tu tofali moja if we come here na tumekuja kukufanyia. Tumeze tofali moja, but now also disadvantage hapa ni fupi. But tukimeza tofali moja inamaanisha tukufanyie, tukoroge hapa hapa, this one here, Hii tofali tuimeze tu so that slab yetu ikuwe tu at least hapa juu. Unajua watu hawaamini, wacha nitoke nje. Mnaona kitu maji inafanya, na hiyo maji ndio inatokea ndani, na hiyo maji ndio inafanya hata nyumba isink. Sawa sawa. So if you give us opportunity, some of the little things that we can advise is hii ishukishwe ikuwe kwa hii level ya hapa, alafu hapa tukoroge, ununue tu kokoto na mchanga tufanye kukoroga so that hata mtu akiingia akiinama aelewe tu ilikuwa shida ya ufundi wa mtu wa kwanza. Sawa sawa. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nafikiria mumejifunza. Maybe if you have not learned anything, I'm very sorry. I'm very sorry. Mungu akuendelee kukufungulia ukuwe good student. Na kama umesoma kitu, just leave a comment. Tell us what you think about this amazing house on this side of the world. Sawa sawa. It is called Kisii. Sasa ukiangalia hii nyumba in short ni kama hii ime disengage foundation but haijatokea kwa ukuta. With the time hapa ndio unapatanga ukuta imefanya kucrack, imerun kutoka juu ikikuja chini, but those are normal things in construction, but we can always avoid them anytime. Sawa sawa. I know my dear people, my good people here on this side of the world may not like what I have done or the video that I've done, but I ask you for forgiveness. I ask you that you give me another chance to do a job on this side, kwa sababu ni unajua sasa mimi hata nilikuwa nimeogopa, lakini unajua client sometimes pia nikifikiria umenilipa, huyu client amenilipa na tena naenda kuniongeza pesa, kwa sababu I thought ni Kisii town, we kutoka Kisii kufika huku ni distance, hata niongeza tu, si ananiongeza ya mafuta, lazima nimuonyeshe, unaona hii crack, na hii crack imerun from here, right from here. Ukiangalia hivi kutoka hapa imerun ikigawanya nini, inamaanisha hiyo ukuta imefanya kulean kando, unaona imekuja mpaka huku same place, meaning that ukuta imeachana mahali. Sawa sawa. It's a beautiful journey of construction on this side of the world. And I say thank you. Thank you for giving us opportunity. Thank you for allowing us to come on this side of the world. Kufikia hapo, my dear subscribers, Mary, let me kutambua leo. Thank you for always supporting me. Rosie, thank you. You told me that you'll be sending me to your place huko side za Busia. I'm still waiting for your phone call and M-Pesa message because for me to visit your site, but you are my good one. But Rosie, I think we can go and start your project where if you are ready. Sisi tuko tayari. Sawa sawa. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you.